Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nawakaribisha wote kwenye kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa leo tujifunze. Kwa majina naitwa Pastor Paul Joshua, ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Imani International Ministry Tanzania. Naomba leo tujifunze ama tushie pamoja somo hili inaitwa vita vya kukaa kwenye nafasi. Vita vya kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuandalia au amekupa tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Watu wengi sana wanatamani kukaa kwenye nafasi zao, nafasi za biashara, nafasi za kazi, nafasi za elimu, kwenye maofisi mazuri, lakini wameshindwa. Pia nafasi za huduma, na mara nyingi sana wameshindwa kujua kwa nini wameshindwa kuwa kwenye nafasi zao, kwa nini wameshindwa kuinuka. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 36 na mstari wa 16. Kitabu cha Ayubu 36 na kuanzia mstari wa 16. Nifuate kwa makini sana somo hili, itakusaidia kwenda kwenye nafasi yako. Huu mwaka ni mwaka ambao Mungu anataka akupeleke kwenye nafasi yako. Kuna mahali unatamani kufika, kuna hatua unaitamani kuishi, lakini umeshindwa kufika hatua hiyo. Ninaamini kabisa kupitia kipindi hichi na somo hili, neema ya Mungu itakuvusha na kwenda kwenye nafasi yako. Ukisoma kitabu cha Ayubu 36 na mstari wa 16 nasema, yeye angekuongoza utoke katika msiba. Yeye angekuongoza utoke katika msiba. Hata mahali penye nafasi, hata mahali penye nafasi ambako hapana msonge, na kilichowekwa mezani pako kingejaa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naona Mungu anasema kwamba naam, yeye angekuongoza utoke katika msiba. Ndugu yangu, unapitia msiba upi? Kuna hali fulani unapitia, unatamani utoke uende kwenye nafasi, unashindwa. Yaweza kuwa ni msiba wa biashara, msiba wa ndoa, msiba wa kazi, msiba wa afya. Unapitia kwenye wakati mgumu, unatamani kutoka lakini inashindikana. Kumbuka kuna nafasi iko mbele yako. Kuna nafasi Mungu ameandaa mbele yako na amesema kwamba atakutoa kwenye msiba ambako umekaa miaka mingi, umeteseka miaka mingi, na Mungu akupeleke kunako nafasi. Naamini kabisa huu mwaka kabla hujaisha, kuna mahali ambako Mungu atakupeleka. Kuna mahali ambako ukifika kila mtu atakutambua. Jambo ambalo unatakiwa utambue kwamba ili uweze kutawala kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, lazima ukae kwenye nafasi yako. Na kila anayetawala maana yupo kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yake. Ndio maana shetani yuko makini sana kuwatoa watu kwenye nafasi zao. Shetani ama wachawi huwa wanapambana sana kumtoa mtu kwenye nafasi yake. Na ukikaa nje ya nafasi yako, kumbuka huwezi kutawala. Ukikaa pembeni ya nafasi yako huwezi kumiliki wala huwezi kutawala. Mimi namsihi Mungu wangu wa mbinguni kupitia kipindi hichi, kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Yaani mwaka huu kila mmoja aende kwenye hatima yake na pale Mungu ambako alipanga aende. Sasa kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuzuia mtu asikae kwenye nafasi yake. Kuna mambo makubwa matatu ambayo yazingatie sana ama yashike sana, ambayo yanaweza kuwa chanzo wewe usikae kwenye nafasi yako. Jambo la kwanza ni asili ya nyumbani ama asili ya ukoo, kule ambako umezaliwa, kwenye asili ya kwenu. Watu wengine kwenye asili ya kwao hamna aliyefanikiwa, wengine kwao hakuna ndoa, wengine kwao hakuna aliyesoma akafika mbali, wengine kwenye ukoo hakuna kiongozi. Unatamani nafasi ya uongozi, lakini asili ya nyumbani inakataa. Unatamani nafasi ya elimu, uwe elimu ya juu, usome mbali, ufike mbali, lakini asili ya nyumbani inakataa. Unatamani nafasi ya ndoa, uwe na ndoa nzuri, lakini asili ya nyumbani, kwenye asili ya nyumbani, nyumbani hakuna ndoa. Unapitia vita vikubwa sana kwa sababu asili inakataa. Unatamani nafasi ya kuwa na ofisi nzuri, lakini asili inakataa. Unatamani kuwa na nafasi ya kuwa na miradi mikubwa, lakini kwenu kuna umaskini, ili asili inakataa. Ndio na watu wengi, asilimia kubwa, vita vyao vikubwa vimeanzia nyumbani, kwenye asili ya nyumbani kwenu. Asili ya nyumbani inaweza kufanya mtu akaishi maisha duni kabisa, na wakati ndani yake ana neema kubwa.
Kwa mfano, unatamani kuwa mchungaji mkubwa, lakini asili ya kwenu, mizimu ya ukoo inakataa kwamba nafasi hii kwenye ukoo hamna aliyekaa. Mimi namsihi Mungu wangu wa mbinguni, wewe wa kwanza kukaa kwenye nafasi, kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, ile nafasi ambayo wengine walishindwa kukaa. Oh, asante Roho Mtakatifu. Nafasi ambayo babako alishindwa kukaa, ndugu zako wameshindwa kukaa, ile nafasi wewe utaikaa na familia yako. Nafasi ambayo ndugu zako iliwashinda kukaa, kufunga ndoa ama kuwa na maisha mazuri, ile nafasi wewe utakaa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lakini pia kuna wengine mtaa waliozaliwa, kuna mtaa ambao umezaliwa, ule mtaa hamna mtu aliyefanikiwa kwa mtaani, hamna kijana aliyefanikiwa, ama mtaa ambao huwezi kusikia kuna ndoa, kuna harusi. Mtaa pia uliozaliwa unaweza kuwa chanzo kumzuia mtu asikae kwenye nafasi yake. Ili asili ya mtaa wenu, umetoka kijiji gani ama umezaliwa kwenye mtaa upi? Mtaa wao uliozaliwa unachangia sana pia ufanikiwe ama ufeli. Mtu mwingine ameanza kushindwa maisha tangu akiwa mtaani, tangu akiwa mtoto mdogo. Ulishikwa na uchawi kwenye mtaa wenu, na ule mtaa sasa, ile roho ya mtaa ikakuingia, ukashindwa kwenda kwenye nafasi yako. Na msi Mungu wangu wa mbinguni, wewe ambao Mungu amekuandaa kuwa mtu mkubwa, Mungu amekuandaa kwa kwenye nafasi. Kuna ofisi na kusubiria, kuna kazi na kusubiria, kuna kiti ulimwengu wanaokiona kinakusubiria, kuna ndoa nzuri inakusubiria, lakini katikati hapa kuna vita vikubwa sana. Hawataki uende kwenye nafasi yako. Narudia tena, naongea na mtu mahali hapo, kuna mtu mbele yako, kuna nafasi, lakini una vita vikubwa sana. Mungu amenituma leo niseme na wewe, nikusaidie uende kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namna nyingine, watu waliokuzunguka, marafiki wa karibu, angalia sana nani rafiki yako. Marafiki wanaweza kuchangia ama uende kwenye nafasi yako ama usiende. Kumbuka Mungu anatumia watu, lakini pia shetani naye anatumia watu wakuzuia uende kwenye hatima yako, ama wengine wakusapoti uende kwenye nafasi yako. Watu waliokuzunguka, marafiki wa karibu ama ndugu zako wa karibu, wanaweza kukuzuia usiende kwenye nafasi yako. Ndio maana Mungu kabla hajamuinua Ibrahimu kumwambia nenda kwenye nafasi yake, cha kwanza alimtenga, akamwambia toka, ile Mwanzo 12, akamwambia toka kati ya ndugu zako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi itakuonesha, maana uende kwenye nafasi yako. Mimi namwomba Mungu wangu wa mbinguni siku ya leo akupe neema, akupe nguvu ya kwenda kwenye nafasi yako. Kuna nafasi inakusubiria. Umekaa kwenye msiba miaka mingi, umekaa kwenye mateso miaka mingi, umekaa kwenye huzuni miaka mingi, umekaa kwenye maisha ya aibu miaka mingi. Na msi Mungu wangu wa mbinguni akupeleke kunako nafasi. Ile ndoto ambayo uliota kubwa, Mungu aitimize kwa wakati. Ile ndoto ambayo uliota unaimba watu wengi, unahubiria watu wengi, ama una biashara kubwa, ama una kampuni kubwa, na msi Mungu wangu wa mbinguni kupitia somo hili uende kwenye nafasi hiyo. Kumbuka ndani yako kuna neema Mungu aliweka, ndani yako kuna jambo kubwa Mungu aliweka, lakini shetani na waganga wa kienyeji na mizimu ya ukoo wamekuzunguka usiende kwenye nafasi yako. Na msii Roho Mtakatifu akusaidie leo uende kwenye nafasi yako. Na msii Roho Mtakatifu leo uende kwenye nafasi yako. Mungu akubariki sana. Nifuatilie kipindi kinachofuata. Sawa sawa sawa. Oh, kata kwanza. Yes. Na msii Mungu wangu wa mbinguni akusaidie uende kwenye nafasi yako. Pale ambako umeshindwa kwenda, Mungu akupeleke. Nataka niombe na wewe. Maombi haya yatakusaidia sana kwenda kwenye nafasi yako. Naomba pale uliko unaweza ukashika mkono kwenye moyo wako ama kwenye tumbo lako. Tumwamini Bwana kwa ajili yako. Ama mkono kichwani, weka mkono kwa imani. Nataka muamini Bwana kwa ajili yako. Maombi haya yatakuvusha kwenda kwenye nafasi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Naamini kabisa Bwana unaweza kumsaidia huyu baba, huyu mama anayefuatilia. Baba, naomba neema yako iwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, naomba umsaidie aende kwenye nafasi yake, nafasi ya biashara kubwa, nafasi ya huduma kubwa, nafasi ya kampuni kubwa, nafasi ya ndoa nzuri. Baba, naomba leo nguvu zako na uweza wako Ushuke juu ya mtu ambaye anafuatilia mchana wa leo ama jioni hii, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naondoa vikwazo vyote mbele yako, naondoa vizuizi vyote mbele yako, navunja kila ndoto mbaya ambazo unaziota katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naziachia nguvu za Mungu zishuke juu yako, naiachia mamlaka ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nafungua njia mbele yako, nafungua milango mbele yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naamuru kuanzia sasa kila madhabahu iliyokushikilia ikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Natamka baraka juu yako, natamka afya njema. Nenda kwenye nafasi yako, nenda kwenye nafasi yako, nenda kimbia mbio katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue tena na tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.